Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na WCB. WCB bwana, wameweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na mwanadada SARAH ambaye DIAMOND Platnumz bwana ameweza kuandika ujumbe mrefu kwelikweli kwamba bwana, katika huu wimbo wake Yatapita amemkumbuka sana mwanamke wake wa kwanza aliyekuwa anaitwa SARAH. SARAH ni mwanamke ambaye DIAMOND Platnumz anakwambia alimfanyaga vitendo vya kikatili sana, kwa sababu alikuwa hana kipato chochote akamkimbia. So ndo maana DIAMOND Platnumz akatoa huu wimbo Yatapita kwamba bwana, kesho na mimi nitakununulia maperfume, macheni, mapochi ghali, na wewe uende ukawaringishie, utakaa kwenye usukani na vioo umewafungia. Just wewe niombee tu ili kesho na mimi nifanikiwe. Kwa maana yake DIAMOND Platnumz anasema wanaume tunapitia changamoto kubwa sana pale ambapo tunakuwa hatuna kipato, wanawake zetu wanakuwa wanatudharau sana. Lakini anasema wanawake inabidi mbadilike pale ambapo mwanaume wako anakuwa hana kipato, basi jaribu kumuombea na sio kumkimbia. Anasema kwa sababu utakapomuombea basi yeye atazidi kujipa moyo na atatafuta, kesho mtaishi yale maisha ambayo mlikuwa mnayataka muje muishi wote kwa pamoja. Anasema wadada zangu, msije mkafanya kama yale aliyonifanyiaga mimi SARAH. Sasa SARAH ni yupi? Huyu hapa anakuambia kwamba SARAH ni mrembo wa kwanza wa DIAMOND Platnumz ambaye kina Hamisa Mobetto, Zari the Boss Lady, Tanasha Donna Oketch na mademu wengine wote wa DIAMOND Platnumz ndo SARAH moja wanaingia kwa yani kwamba na wengine wote wanaingia mara milioni 1 kwa SARAH. Kwamba yani sura zao zikijichanganya ni wawe mara milioni 1 ndo SARAH moja. Unaona, anasema kwamba next time nitakutumia picha ya SARAH uweze kumposti, kwamba SARAH alikuwaga ni chombo bwana. Yaani Tanasha Donna Oketch mara milioni 1 ndo nampata SARAH moja. Zari the Boss Lady mara milioni 1 ndo nampata SARAH moja. Au wote hawa wakijichanganya sura zao mara milioni 1 ndo nampata SARAH moja. Sasa huyu anakwambia hiyo ilikuwaga ni kabla ya Instagram mzee. Kulikuwa na chombo kimoja, DIAMOND Platnumz alikuwa na chombo kimoja ambacho kilikuwa kinaitwa SARAH. Kipindi Brother Simba, kipindi hicho Brother Simba hana hit hata moja. Na kipindi hicho ile ngoma ya oya oya kaa ukijua starehe gharama ilikuwa ipo mtaani kwa fujo kinyama. Sasa jamaa aliachwa kipindi hicho kisa hana kitu. Unaona bwana. Yakaja akasema kwamba DIAMOND Platnumz aliwahi kuwa na mpenzi mmoja anaitwa SARAH kama sikosei. Sema hakuwa maarufu na wala kipindi hicho Mondi hakuwa superstar. So watu wanafahamu historia ya Mondi, watu ambao kidogo wanamfahamu Mondi toka kitambo, wale WCB kindakindaki, sio wewe. Kwa sababu kwamba tatizo hamfuatilii jamani wasanii tangu wanatoka tangu wanatoka, ndio maana hamumjui SARAH, pumbavu zenu. Sasa kwamba nenda kamwambie, aha, pale alikuwa anatakiwa aseme nenda kamwambie, alafu anaweka jina la SARAH, alikuwaga ni mpenzi wake huyo. Kwa sababu kwamba SARAH sio huyo wa HARMONIZE jamani, kasikiliza interview za Mondi za miaka ya nyuma, kuna mdada mmoja wa Tandale alikuwa anaitwa SARAH. Akaja akasema SARAH tunamjua sana, sema tu anataka kuanzisha varangati. Huyu akaja pia akasema kwamba baada ya kumvumilia na kumwombea, akishapata tu anaanza wanawake wa nje. Anasema hebu tutafuteni hela bwana kabla ya kukodolewa macho na binti za watu du. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba watu mlokuja Insta mwaka 2020 mna taabu sana, haumjui SARAH. SARAH wanasibu wanenda kamwambie, alimwimbiaga kwamba wanenda kamwambie. Kiufupi ile ngoma alimwimbiaga huyo mrembo. SARAH ndo first lover wa DIAMOND Platnumz. Akaja akasema kwamba namuongelea SARAH wanaenda kamwambie kitambo hicho, nipo darasa la 5. Kwa sababu kwamba da ndo hawa wanajifanyaga wajuaji, kumbe mziki wameanza kuufuatilia juzi. SARAH wa DIAMOND Platnumz sio SARAH wa Konde.
Way back huko mwaka 2018 mchizi alitesagwa kinyama na huyo mrembo anaitwa SARAH. Tafuta song ya Mbagala utaipata vizuri. Mwingine akaja akasema SARAH ni demu wa DIAMOND Platnumz kitambo hicho, Mondi hata hajatoka, ndo maana akaimbaga nenda kamwambie, ambapo pale ilitakiwa anatakiwa awe nenda kamwambiwe SARAH. Du. Mwingine akaja akasema SARAH anasema SARAH mbona jamani ni ex girlfriend wa Chibu. Sio SARAH wa HARMONIZE jamani, msilete maneno maneno yenu. So watu wanamjua SARAH. Watu wanamjua SARAH, sio SARAH wa HARMONIZE. Kama ambavyo watu wanataka kuzusha, oh SARAH sijui, oh. Huyo ni SARAH. Huyo ni SARAH wa kwake Chibu D Chibu D. Zamani sana kitambo hicho. Unaona bwana, zamani sana kitambo hicho. Sema Platnumz anakuambia kwamba kipindi HARMONIZE, kipindi DIAMOND Platnumz anaachana na kipindi DIAMOND Platnumz anaachwa na huyu SARAH, alikonda sana yani. Konda sana. Konda sana na akabakia kichwa tu yani. Sababu jamaa alikuwa ameshikwa akashikika. Moyo wake ndo ulikuwa pale, lakini mwamba alikuwa hana kipato cha kuhimili mtoto mzuri kama yule. Ambaye alikuwa ni chombo pisi kweli kweli. Alikuwa ni chombo pisi kweli kweli. So nadhani huyo mwanamke ndo akumleta sasa hivi. Sema DIAMOND Platnumz anaona wake nikimleta sasa hivi ni kama vile atakuja kule hela zangu tu, wakati alinikataga kipindi sina maisha. Sema manake light kama angelikuwa naye mpaka sasa hivi, SARAH angeling'ang'ania kiti. Nadhani angekula mema ya nchi. Lakini sasa hivi alimuona wa kazi gani? Jamani, tusiwe tunadharau watu kwa sababu hatuwezi tukajua kesho ya mtu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.